Abdullah ibn Jahshi alitumwa na kikosi askari hawa wa Kiislamu, liyatarasadu aira Quraishin, wafuatilie msafara wa kibiashara wa Makureishi. Fiha, kwenye huo msafara huo wa Makureishi, Amr ibn al-Hadrami alikuwemo. Amr ibn al-Hadrami huyu ndo mshirikina, walikuwa na msafara wao, wana ngamia wao, wamebeba mizigo ya kibiashara. Wa thalathatu maahu, na walikuwa pamoja naye watu watatu. Kwa hiyo hawa maadui ndo walikuwa wanne. Sasa hawa askari wa Mtume wanaongozwa na Abdullah ibn Jahshi, fakataluhu, walimuua kiongozi wa huo msafara wa Makureshi. Walikutana nao njiani, na hawa ni maadui, na lugha ya maadui haiwi salamu alaykum alaikum salam, jamani vipi mambo yanaendaje? Hakuna hicho. Wale wakiwakuta Waislamu mahala popote wanawafanyishia tu, na Waislamu nao wakikaa watamalizwa. Kwa hiyo walijitetea. Kwa hiyo wakakutana nao, wakapambana, wakamuua kiongozi wa huo msafara wa Kikureishi. Wa asiru thnaini, na wakawateka wawili. Mmoja wamemuua, wawili wakawashika mateka, watatu wao. Kwa hiyo mmoja katika wanne hawa ndo alifanikiwa kukimbia. Wastaqul aira bima fiha, walipouteka huu msafara, wale ngamia wao waliokuwa wawekea mizigo yao wakawateka hawa askari wa Kiislamu, wakachukua bima fiha, na walivyovibeba hawa wanyama, min tijaratin, katika biashara zao. Wakachukua mateka wawili na mali zao walizokuwa nazo wakazipeleka Madina. Wakana dhalika, tukio hili lilikuwa awwalu yaumin, ni mwezi mosi, yani ni siku ya mwanzo, min Rajabin, ya mwezi wa Rajab. Mwezi mosi Rajab, na Rajab ni mwezi mtukufu katika ile miezi mitukufu. Yani Rajabu ilikuwa tayari, huu ndo mwezi mosi. Wahum yadhunnunahu min Jumada al-akhira, lakini wao walikuwa hawakuwa na kumbukumbu nzuri ya tarehe, walidhania ni bado haujafika mwezi wa Rajab, ilikuwa ni mwezi wa mfunguo 9 walivyodhania wao, wakaona time ipo bado ya kufanya action, kumbe ilikuwa ni mwezi mosi Rajab, Rajabu ishaingia. Faqalat Quraish, tukio hili yule aliyefanikiwa kukimbia kaenda kuripoti Maka, tumevamiwa na watu wa Muhammad, tulikuwa wanne, mwenzetu mmoja kauawa, wawili wamewateka na mali yote wamechukua, mimi nimefanikiwa kuchomoka. Kwa hiyo Makureshi Maka wakalijadili hili tukio na wakasema, qad istahalla Muhammadun shahra alharama, Muhammad kashahalalisha vita ndani ya mwezi mtukufu. Yeye hajui kama huu mwezi mtukufu. Yani wao makafiri wanaujua zaidi ati mwezi mtukufu, wanajidai wanauheshimu sana. Kwa hiyo wakajadili, hoja kuu ikawa Muhammad kishahalalisha vita ndani ya mwezi mtukufu. Shahran, amefanya fujo ndani ya mwezi ambao yamanu fihi alkhaif, mtu anayekuwa kwenye mazingira ya hofu kwenye miezi hii huwekwa katika amani, anapata amani. Wayatafaraqu fihi nnasu ila maashihim, kwenye hii miezi mitukufu watu hawaogopi kwenda kwenye asbabu zao za maisha, wanaenda kazini kifua mbele, wanajua hakuna fujo inayofanywa ndani ya mwezi huu. Yeye anafanya fujo ndani ya miezi hii. Waazuma dhalika ala almuslimina, suala hili lilipoenezwa, uvumi huu ulipoenea, Waislamu kwa ujumla, wafuasi wa Mtume, ikawa hili jambo kwao ni kubwa sana, linasemwa vibaya, limevumishwa kwa kasi. Azuma dhalika ala almuslimin, kwa Waislamu hili jambo likawa ni kubwa sana kwao. Yani tumeaibika, tunasemwa vibaya, tunaingizwa kwenye makosa na sisi sio watu wa makosa. Sasa Ndio nikasema jambo kama hili linaweza likawagawa hata Waislamu wenyewe, wale ambao hawana msimamo mzuri, imani yao haba, elimu yao ni ndogo, wanaweza wakasema huyo ingekuwa ni mtume wa kweli wa haki asingefanya kosa kama hili, asingeamrisha hichi kitu. Lakini hata hivyo mtume hakuwaamrisha wakauwe, kawaamrisha wapeleleze, wamletee taarifa. Na wao waliofanya hilo tukio hawakukusudia kuvunja heshima ya mwezi mtukufu. Wao walidhania bado ni mwezi wa mfungo 9, haujafika Rajab.